E bana, tumebisha hodi hapa Kahawa Gerezani Club, kama ambavyo Simba na Young Africans wao pia wamerejea kwenye heka heka za ligi kuu soka Tanzania bara. Mmoja amesafiri mpaka jiji la Mbeya Green City kwa kibarua cha kukabiliana na Ken Gold, lakini Simba Sports yeye ataondoka hii leo kuwafuata Azam ambao tayari wameshatangulia nyumbani kwao kikanuni kule visiwani Zanzibar, mara baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa na marekebisho ya kiufundi, hivyo kutokupata nafasi. Hiyo ndo sababu ya kupeleka mechi hiyo ya nyumbani visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar. Makonde, wali gani?
Ninashukuru nipo vizuri, nimeamka salama, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko buheri wa afya kabisa.
Nipo vizuri na nina furaha kubwa sana kwa sababu tayari tumeshaingia kwenye makundi na tunatarajia tuingie robo kwa sababu huo uwezo tunao, tuna watu. Na
Kwako mzee Kileo, kabla tujaendelea na mambo mengine, maana Makonde akipata kipaza huwa anajiongeza haraka haraka.
Kwa kweli tumeamka vizuri na tuna furaha wana Yanga kuingia makundi, ila si hatujashangilia kama wenzetu. Bao sita tulizopata yani kama ni kawaida yetu, tumevizoea, ila wenzetu walishangilia wakavua na nguo uwanjani kutwa nzima mitaani hatujalala.
Vitu ambavyo mmevizoea.
Ila yote kwa yote tunashukuru wote
Ni leo Simba kupita kwenda makundi wameshangilia kuliko.
wameshangilia, alafu shirikisho sasa.
Oh.
Sasa si tunachowaombea kwa sasa, tulifika fainali shirikisho, wao walete kombe la shirikisho.
Mzee Juma MTORO, vijembe vimeshaanza mapema, uwali gani?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Jumatano ya leo kumekucha salama, mwingi wa rehema katujalia pumzi na amani, tumefika salama Kahawa Gerezani kuzungumza mpira. Mimi napenda kumkumbusha tu Bwana Kileo, nadhani kipindi kile amesahau kipindi cha nyuma. Nilimwambia hapa, nilifanya interview moja na Bwana Eli, nikamwambia Bwana Eli, wewe finali ya Federation umefika finali Federation, lakini mimi naleta ndoo hapa. Nilishawahi kuzungumza hiyo, leo anarudia tu. Umeona bwana?
Uhakika upo wa kuleta ndoo.
Uhakika upo, ni nani pale mimi atanzuia?
Na wewe ndio umekaa poti wako.
Na mimi nimeshakaa pale Potiwani, napishana na wakubwa wenzangu, nakuja na jamaa mimi nawakamata hawa, naingia robo robo napiga pale, mimi nasimamia finali mwaka huu. Yaani ndio nitakuwa mara wa kwanza kuleta kombe kubwa hapa nchi hii.
Hivi shirikisho awamu hii inamchekea sana au?
Shirikisho haina mchekea. Kila mmoja aliingia pale amejipanga, isipokuwa tunasema ukubwa wa Simba na ubora wa Simba unaozilika siku baada ya siku. Hilo halina mjadala. Mwana sports yote anatambua hicho kitu kwamba Simba kila baada ya siku inazidi kuwa bora. Ushuhuda umeonekana juzi, kila mtu alikuwa shuhuda. Pira lililopigwa sio la mwaka huu.
Uliweza kuhimili kutokuvua shati lako mara baada ya kupita hatua ya makundi?
Unajua kila furaha inakuja na wakati wake na kila furaha inakwenda kutokana na hali halisi ilivyokuwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule mchezo sisi watani wetu wengi, watani wetu wa jadi walisema wengi sisi tutakuwa hatupiti pale. Sasa ina maana kwamba sisi baada ya kupata zile goli, hasa goli la pili lile, ilibidi watu lazima wafurahi, goli la tatu watu wamefurahi zaidi. Umeona bwana, kupelekea mpaka watu na ile kuvua shati kwa mchezaji baada ya kufunga goli. Sio hapa tu Tanzania, hata Ulaya tunaona huko mtu anapopata matokeo ambayo ya kumfurahisha anakimbia, anatoka nje, anafurahi na washabiki wake, anarudi ndani, anakula yelo, maisha yanaendelea. Ile jambo la kawaida. Sema wenzetu jamaa wanatubeza, sio alitakaje sio.
E bana Makonde, yalikuwa nasikika mengi kutoka kwa afisa habari wanayanga ambao huzungumza kwa niaba ya wanayanga wengine. Mlisema mnafyeka kichaka. Kwanza natamani kujua wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki ufyekaji wa hicho kichaka, lakini wale mliowaita panyarodi wenyewe wanavimba tayari wameshapita hatua ya makundi. Sasa wanasubiri nini ambacho watakwenda kukifanya kwenye hatua nyingine ambazo zitafuata.
Unajua siku zote panyarodi anaishi maisha magumu. Sasa akipata sehemu ya kula ndo zile furaha ambazo umeziona. Mechi ya juzi ya Simba nilivyoiangalia kwa dakika 90 kwa maelezo ya pale jinsi alivyoandika, lakini ilikuwa na saa naangalia mpira umechezwa dakika 75. Mara nyingi Simba anajidondosha na lala, anajidondosha na lala, na sisi pale tumelipa fedha kwenda kuangalia mpira, lakini kwa kweli hatujaenjoy. Na asili ya kulala ni wasiwasi wa timu, kwa tukifunguka kama wanavyofanya Yanga tutakuja kufungwa.
Ndio kitu ambacho juzi Simba walikifanya kama mliangalia.
Kwa hiyo uwanjani ulienda?
Uwanjani nilienda kama kawaida na nililipa shilingi 3,000 yao, sababu huku shirikisho kiingilio sio bei kubwa, kwa sababu ni ligi ambayo imeshadharaulika. Ndio maana hata uwanja haujajaa. Yaani ulikuwa nusu tu. Yaani kama watu 60,000 waliingia watu 15,000. Kama watu wameenda kwenye birthday ya mtu fulani. Sasa ni kwamba shirikisho ni ligi ambayo imeshadharaulika, ndio maana hata uwanja hujajaa. Lakini nilivyoshuhudia timu ya Simba juzi hawajacheza mpira, walikuwa wanajihami. Unajua kuna mpira ambao unapangiliwa, alafu kuna mpira wa kujihami. Kitu ambacho nilichokiona pale, Simba bado wachezaji wale wa kucheza mashindano madogo kama yale bado hawajapata, kwa sababu mpira walikuwa wanabutua na kule wanajibu tena wanabutua. Sasa sisi tulioangalia kwa kweli hatujaenjoy. Sisi tulienjoy kule Zanzibar, Yanga anacheza pasi nyingi, wanapasiana, wanalishambulia goli. Tunaenjoy kwa sababu mpira ni kuenjoy, sio kubutua butua. Mimi nilikuwa naona magoli yanaingia. Sababu hata ukiangalia goli aliyofunga Kibu Denis sio makusudio yake. Yule aliruka tu tik tak, alijua mpira unaenda wapi, alijibahatishia tu akaruka. Sio akaikuta kwenye nyavu, lakini sio mpira wa mipango kwa tunapasiana tunaenda golini.
Akaikuta kwenye nyavu.
Magoli yote aliyofunga Simba sio magoli ya mipango, ni magoli ya kupiga piga tu. Sasa timu ni bado sana, timu bado. Nimeangalia watu waliofuzu katika kundi lao lile na watu waliofeli, wengi ni vibonde. Yaani kama hajafika fainali, kama hajafika hata nusu, nitajua kweli hii Simba imeshafilisika. Swala lingine, na washauri viongozi wa Simba na mashabiki wao waambie wale wachezaji wao, sababu kila wakifunga goli wanavua shati. Je, wakivua mara mbili inakuwa kadi nyekundu. Sasa mule ndani hamtabaki mtu, kwa sababu wakifunga goli tu wanavua nguo, wanapita wanakimbia. Ule ni utoto, na utoto ule unakuja kwa sababu wamesota sana, hawajapata ushindi wowote wa maana, ndio juzi wamepata. Sasa jambo lingine, waache kulala, wacheze mpira, wawaige Yanga, wawaige Barcelona, wawaige Man City. Mpira ucheze, watu wa enjoy, lakini juzi hakuna alichokicheza. Na tukirudi sasa kwenye ligi, nilishasema Simba ataongoza ligi hadi mwezi wa 11 au mwezi wa 10 au utaisha, na kweli ameshatolewa, yupo chini, na wenye kombe lao amesharudi. Leo tupo Mbeya kule tutacheza mpira mdogo tu kushinda goli 6 goli 5, lakini kivumbi kitakuja hapo uwanja mzuri. Mtu yoyote anayetaka kujichanganya pale kwa Balesa anakula goli 10 hadi ligi inaisha, na vipigo vitaendelea mwanzo mwisho. Sasa Simba sijidanganye kama na timu. Tarehe 19 inayokuja hapa watu watakuja kuchomana visu wenyewe kwa wenyewe, mashabiki wa Simba, sababu watapigwa goli nyingi ambazo hawajawahi kupigwa. Kwa sababu nimeangalia ile timu hawachezi mpira, wale wanajihami. Yaani wanajihami, hakuna wanachokicheza kwa sababu mpira wanabutua tu, mipira ya kizamani wanabutua. Sasa mpira ule ukicheza na Yanga, ukibutua Yanga naweka mpira chini, samba zinaanza. Yaani ule mpira kama Kibrazili wa kizamani, zinapigwa pasi hadi kipa anapigwa chenga. Sababu safari hii tumewapiga tobo, ile goli la tobo. Na awamu hizi tobo zitakuwa nyingi. Sasa wajipange vizuri kwa sababu Simba nilivyoiona sio timu. Mimi nashangaa sana wachambuzi wa Tanzania kuifananisha Simba na Yanga, wanafanya kosa kubwa, au sababu sijui hawa wachambuzi hawajawahi kucheza mpira, kwa sababu level ya Yanga sasa hivi sio kuwafananisha na Simba, yani watu wanacheza vichochoroni. Yanga sasa hivi fananishwa na Barcelona kwa sababu mpira wao unafanana. Yanga hachezi mpira kubutua kama anavyocheza Simba. Yanga anacheza mpira wa pasi. Sasa utamfananisha vipi mtu anayecheza vichochoroni?
Nije kwa mzee Kileo hapa, mwananchi mwenzio. Mzee Kileo, Young Africans mchezo wake wa kwanza ilikuwa dhidi ya Kagera ugenini, na hata huu wa pili pia ni mchezo wa ugenini. Hakuwa na ubora huo ambao ulionekana kwa Vital O, ubora huo ambao ulionekana kwa CBE. Anarejea huku kwa Ken Gold ambao wao pia ni mchecheme mchecheme kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Unadhani mchezo wa leo unaweza ukawa ni rahisi zaidi kwa upande wa Young Africans au bado atakutana na mchezo mgumu kwa sababu Ken Gold nao pia wanajipambanua kujinasua huku ambapo sasa hivi wapo kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Nizungumzie kwa upande wa Ken Gold, wale jamaa naona kama wanajisumbua. Wale toka wamepanda ligi hawakufanya usajili, wamepanda na wale wale vijana. Sasa ukichukulia mchezaji mmoja mmoja na wa Yanga Afrika, wale mimi naona kama leo wanaweza wakapigwa bao 8.
Unawasikitikia?
Nawasikitikia sana kwa sababu Yanga hii unayoiona yoyote pale yuko vizuri. Yaani hata tukimweka goalkeeper awe Mzize lazima watakula bao nyingi.
Bana Mzee Juma MTORO, ukiachilia mbali tambo za Makonde na kile ambacho amekizungumza Mzee Kileo kwenye game yao ya hii leo, we naye pia unaenda ardhi ya ugenini na unakutana na Azam Football Club, wanaiita Mzizima Dabi. Michezo minne ambayo amecheza Azam Football Club, miwili ameambulia sare, miwili ameshinda. Michezo yake ya mwisho hii ameshinda Coastal bao 1, lakini kutoka KMC pale ameondoka na bao 4. Unadhani ni rahisi au ni ngumu kiasi gani kwa Simba Sports kuhakikisha anazipoka alama tatu kutoka kwa Azam Football Club ambaye tunaona tambo zake na namna ambavyo afisa habari wake wanaonyesha kuwa wana hali na wana kila sababu ya kubeba alama tatu kutoka kwa Simba Sports?
Kubeba alama tatu kwa Simba Azam itakuwa kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu Simba sasa hivi imeshakaa vizuri. Simba kila engo iko vizuri, toa mchezaji weka mchezaji, toa nguvu weka nguvu, toa kijana weka kijana. Yaani mambo yako vizuri. Isipokuwa Simba na Azam haitakuwa mechi nyepesi. Haitakuwa mechi nyepesi kwa sababu gani? Azam nao sasa hivi naona kama wanaanza kujitafuta na wanaanza kujipata. Na ukiangalia mara nyingi story inaonyesha kwamba timu inapokuwa na mwalimu mpya, wachezaji kila mmoja anajitahidi atakapopata nafasi ya kucheza kwenye mchezo amuonyeshe alichokuwa nacho mwalimu ili awepo kwenye mipango yake. Kwa hiyo nachelea kusema kwamba mechi haitakuwa nyepesi. Haitakuwa nyepesi, lakini alama tatu kwa Simba pale zinatuhusu. Mimi sijaona timu ya kutuzuia pale ya kukosa sisi alama tatu. Hata kwa goli 2 au goli 3 lazima Azamu anakufa. Kwa sababu sisi Azamu ni mwembe wetu wa uani, sisi tunajipigia tunarudi. Ataongea yule Shimuibwe na maneno yake ya shombo shombo, kaongea sisi hatutopita na jamaa wale wa Tripoli, lakini matokeo yake yamekaa chini. Sasa hivi hawana la kusema, wamegeuka huko. Unaona kiwewe kimewapata mpaka mechi wamepeleka Zanzibar. Hivyo sisi tunakwenda kule, sisi tunaenda kuchukua pointi kule bwana Jafet, hakuna shida.
Uhakika unao wa point.
Yaani uhakika mimi ninao 100% kwa sababu timu yangu imeshakaa vizuri.
Sababu umesikia Makonde anakuambia hapa mwenye nafasi yake sasa karejea na anaitaka hiyo nafasi ambayo hivi sasa Singida Black Stars wapo pale.
Mwenye nafasi yake hakuna pale mwenye nafasi yake isipokuwa Konde anazungumza tu. Ile nafasi atakayefanya vizuri ndio atakayekaa pale juu. Kwa sababu mimi nilikaa kwa wakati wangu katika mechi zangu mbili au vipi, Singida akacheza mechi zake 4, kaja akatambuka kutokana na matokeo aliyopata katika mechi zake hizo. Yanga naye leo anakwenda kucheza mchezo wake wa tatu na wale wa mchezo wake wa pili, anakwenda kucheza mchezo wake wa pili na Ken Gold. Ukiangalia Ken Gold ndo kila mtu kama vile ameiona timu haina uzoefu, wale watoto waliotoka nao chini ndo wale wale wamekuja juu, na ligi kuu na championship ni vitu viwili tofauti. Angalau wangewatafuta walioshuka na timu zao waweke pale wachezaji wawili watatu kidogo, wawape namna jinsi ligi kuu inavyochezwa wale vijana. Lakini mimi nashangaa wale viongozi, tuseme kwamba watapoteza mechi zote, iwe nyumbani iwe ugenini, na usipoangalia katika dirisha dogo kama hawajaifanyia maboresho ile timu watashuka. Nirudi mimi Zanzibar. Zanzibar Yanga nani Azam kesho hatoki. Yaani Azam lazima kesho atadondosha pointi. Mimi sijaona timu ya kunizuia mimi pale kwa Azam.
E bana, moja kati ya mkoa ambao una bahati sana ya kupandisha timu zaidi ya moja kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ni mkoa wa Mbeya. Ilikuwa hivyo kwa Mbeya City pamoja na Mbeya Kwanza, ikawa hivyo kwa Mbeya City wakawa na Tanzania Prison pamoja na EF, na sasa hivi wamebakiza timu mbili pale kwa maana ya Mbeya ya Ken Gold pamoja na Tanzania Prison. Kipi ambacho kinafanya hizi timu nyingine kupanda kwa haraka na kuporomoka? Mbeya Kwanza tunaona ilijipapatua papatua lakini ikachomoka kwenye ligi kuu. Ken Gold na wenyewe hawajawa na mwanzo mzuri sana, huenda pengine wakawa na dalili kama za EF lakini baadaye wakaja kuwa sawa, au tutegemee kuwa na mwendelezo wa kile ambacho wameanza nacho.
Tatizo kubwa ambalo mimi naliona ni uchumi, kwa sababu timu nyingi hapa Tanzania uchumi wake ni mdogo, kwa sababu hawana miundombinu ya kuingiza fedha. Ndio maana GSM alikuwa hizi timu anazidhamini ili ziwe na uchumi mzuri. Lakini kitu cha kushangaza, mashabiki wa Simba na wanachama wanalalamika wakifungwa tu na Yanga tu, GSM anadhamini timu ile zifunge. Hichi ndo kitu ambacho hata yeye amerudi nyuma sasa hivi, sababu hizi timu zote zingedhaminiwa zingekuwa zinafanya vizuri. Sasa wanaoharibu katika nchi hii mpira ni watu wa Simba, kwa sababu tajiri akitokea wanasema hawa na wanunua, unaona.
Lakini mimi natoa tu oni kama kuna matajiri wengine wazidhamini zile timu ili ligi ya Tanzania iendelee kuwa ligi bora, kwa sababu sasa hivi wadhamini wa Yanga ni wadhamini ambao wamejitosheleza kifedha, ndio maana timu nyingi zinatabika. Kama hivyo naona Simba anahangaika kumfunga Yanga na hawezi kumfunga. Timu zingine zinahangaika wawe kama Yanga hawezi, kwa sababu uchumi wao ni mdogo. Sasa vile vile namshauri GSM, kwa sababu ana ndugu, azigawe zile pesa, azidhamini timu zote za Tanzania, hata Simba nao wapate udhamini, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba wanaenda kama comedy fulani na wao, kwa sababu na hizi comedy zinazoendelea, kwa sababu fedha ya uhakika hawana, ndio maana wamemchukua Mpanzu, anatembea kwenye gari wakati usajili umeshaisha, na Mpanzu alikuwepo siku zote, lakini leo tunaona Mpanzu anatembea kwenye gari, anashushwa gari, anaingiza gari, yani wanawazubaisha wale mashabiki wa Simba wasiojielewa, ili waone kama timu ina hela. Na yule Mpanzu sasa hivi wanatembea naye kwa sababu walishaenda kufanya majaribio huko walikokaenda kule, ameshafeli, waambia wewe kiwango chako ni kidogo. Sasa Simba huyu kama fisi akimkuta swala amekufa yeye anaokota, hana uwezo kuua yeye mwenyewe. Ndio kitu ambacho pale Simba kinachoendelea, uchumi. Na kweli sasa hivi Mpanzu atamchukua kwa sababu Mpanzu mwenyewe ameshakwama, timu hana na hana kwa kwenda, lazima aje pale Simba achukue pressure zake za uzeeni.
Kwa kumbe kumchukua atamchukua.
Hawatamchukua kwa sababu